Mpenzi msikilizaji wangu, na kualika Jumapili ya tarehe 15 takuwa na ibada maalum ya maombi na maombezi, hasa kuhusu majina. Yako majina yanabeba huduma, yako majina yanabeba biashara, yako majina yanabeba elimu, yako majina yanabeba familia yako. Kitu ambacho Mungu amenisemesha niseme na wewe, ukisoma Yeremia 1:12, Bwana anasema naliangalia neno langu nilipate kulitimiza. Na Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 13, neno la Mungu linasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Wako watu ambao wameitwa kwa jina la Bwana na wako watu ambao hawakuitwa kwa jina la Bwana. Chanzo cha jina lako ni cha muhimu sana kukifahamu. Mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yabes. Alipofahamu chanzo cha jina lake, alichukua juhudi na jitihada za kumuomba Mungu, kwa sababu alipewa jina na chanzo chake kilikuwa ni huzuni. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Yabesi hakuitwa kwa sababu ya sifa za Bwana, bali kwa sababu ya matatizo yaliyokuwa kwenye familia yake. Biblia inasema mama yake alimpa jina la huzuni kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Kwa sababu ya jina la Yabesi ni huzuni. Kwa alipoamini na akawa mtu mzima, akaona mambo ya huzuni huzuni yanamwandama, akaamua kumwambia Mungu, uniondolee huzuni isiambatane na jina langu. Biblia inasema Mungu akasikia maombi yake na Bwana akambariki Yabes. Maana yake akalituma neno lake. Akalituma neno lake kwenye jina la Yabes. Badala ya kuwa huzuni, akageuka kuwa furaha. Ukisoma ile Zaburi ya 30, utagundua Mungu anaweza kumuondolea mtu huzuni na akamvisha furaha. Mungu anaweza kumuondolea mtu huzuni. Zaburi ya 30 ule mstari wa 10 anasema, Bwana unisikie na unirehemu, Bwana uwe msaidizi wangu. Mstari wa 11, uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha. Mstari wa 12, ili utukufu wangu ukusifu, wala usinyamaze, e Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele. Huyu mtu Daudi anaomba, anamwambia Bwana, ugeuze matanga, ugeuze hali mbaya walioniwekea, Mungu ukanipe furaha. Mpenzi msikilizaji wangu, ninapoongea na wewe, nataka nikusisitizie kwamba jina linabeba kile kilichobebeshwa ndani. Kwa lazima majina yetu ya biashara, lazima majina yetu ya huduma, lazima majina yetu ya kazi zetu yawekwe wakfu mbele za Bwana. Unaweza ukajifunza Danieli sura ya kwanza, ili akina Shadraka, Meshaki na Abednego ambao majina yao ni Azaria, Anania, Mishaeli na Danieli walibadilishwa majina, wakapewa majina ya miungu ya Babeli ili waendane na mifumo iliyokuwepo Babeli. Ninapotafakari maneno haya, unaweza ukaona jinsi ambavyo watu wengi kwa kutokujua wamejiombea wao wakasahau kuombea majina. Nataka nikuambie Isaya 65:15, Mungu anasema nitakupa jina jipya. Watumishi wangu nitawapa jina jipya. Kwa nini Mungu akupe jina jipya? Anakupa jina jipya ili liendane na kitu cha alichokusudia kukiweka kwako. Yesu Kristo ni jina lipitalo majina yote. Ni kweli ni jina lipitalo majina yote, Ndio maana jina lile alikutoka kwa Mariam, jina lile alikutoka kwa Yusufu, jina lile ni jina la Mungu. Yohana 17 anasema jina lile ulionipa nami nimewapa hawa. Kwa jina lile ulilonipa nami nimewalinda hawa. Kwa jina lile ulilonipa nami nimewabariki hawa. Kwa baraka zetu zimo ndani ya jina. Kwa lazima jina lako lifungamanishwe na jina la Yesu Kristo. Kama kuna vitu viliwekwa kwenye jina, nafahamu kuna watu ambao majina yao yameandikiwa kufa, Biblia inasema watakwenda kufa. Kuna watu ambao majina yao yameandikiwa aibu, wanakwenda kuaibika. Lakini sisi tunaweza kuandika upya jina letu, na jina lile ambalo lilikuwa limeandikiwa kufa kufa likafufuliwa na lisizae kufa kufa wala mapoza. Kwa nikuombe siku ya Jumapili, wewe ambaye una jina la kuwa hai lakini umekufa, kama ambavyo Mungu anasema kitabu cha Ufunuo, anasema una jina la kuwa hai. Maana yake jina lako kweli ni jina la kuwa hai, lakini limebebeshwa roho ya kufa kufa. Una jina la kuwa hai lakini umekufa. Analiambia kanisa, ni kanisa lake ambalo alinunua kwa damu yake, lakini anapoliangalia kijina anaona lina jina ambalo ni jina lililokufa. Kwa anasema usiogope, wewe uliye na jina la kuwa hai, uje kwangu nitakupa jina lingine. Kwa nataka nikuonyeshe, unaposoma haya makanisa, Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3, unaona kuna makanisa yana majina, na kila jina ukilisoma kwa taratibu utaona limeambatana na nguvu fulani iliyokuwa inaliendesha. Kwa nataka nikutie moyo kwamba siku ya Jumapili ni siku ya muhimu sana kwako mtu wa Mungu. Nataka niombee majina ya biashara, nataka niombee majina ya huduma, nataka niombee majina ya kazi, nataka niombee majina ya vikundi. Haya majina lazima yaombewe kwa jina la Yesu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 16 mstari wa 11 anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Nguvu za Bwana tunazitaka zikae ndani ya jina. Jina lile ambalo unalitumia kwenye biashara libebe nguvu za Mungu. Jina lile unalolitumia kwenye kazi libebe nguvu ya Mungu. Jina lile ambalo unalitumia kwenye shughuli yako libebe nguvu za Mungu. Ndio maana Nebukadneza anaandika ahimidiwe. Ufunuo ile Danieli sura ile ya 3 ule mstari wa kwanza hadi wa 30 anasema ahimidiwe Mungu wa Mungu wa, anataja yale majina ambayo yeye alikuwa ameyapa majina wale watumishi wa Mungu. Na ukisoma Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 28 unaona Dario anasema ahimidiwe Mungu wa Danieli. Kwa Mungu wa Danieli yupo, Mungu wa Katunzi yupo, Mungu wako yupo, lakini lazima jina lako libebeshwe nguvu iliyomo ndani ya jina la Yesu. Sasa hiyo ni ibada ambayo kama Yabesi aliifanya, nasi yabidi tuifanye. Kwa hiyo anasema waziwazi kwamba mpeni Bwana Mungu tukufu kwa jina lake, leteni sadaka mje mbele zake. Kwa jina lako utakapokuwa unaleta mbele za Bwana, utalileta kwa maombi na kwa sadaka. Unamwambia Mungu, ili jina langu naliweka wakfu, likazae mara mia, likazae mara mia, kiasi cha kujaa na kushindiliwa. Kwa Mungu ataachilia nguvu iletayo utajiri, iletayo baraka, iletayo heshima kwenye jina unalolitumia. Iwe ni shuleni, jina litabeba. Iwe ni kwenye ndoa, jina litabeba. Iwe ni kwenye huduma, jina litabeba. Nikualike katika kanisa letu la Christos Assemblies of God Kijichi, siku ya Jumapili tarehe 15 ndio maombi haya yatafanywa maalumu kwa ajili yako. Nimemuomba Mungu na naendelea kumuomba Mungu ili akuguse. Zingatia, uwe kwenye hali ya maombi wiki hii na umwambie Mungu, nina jina la biashara lakini limekufa. Nina jina la kazi lakini limekufa. Nina jina la heshima lakini limekufa. Naomba Bwana unirejeshe nguvu kwenye jina, nguvu kwenye jina. Kuna watu wana majina yana nguvu, na we Mungu akupe jina lenye nguvu sawasawa na jina la Yesu Kristo. Utakapokuwa unatembea, Watu maadui zako wakimbie mbele zako, kwa sababu jina lako halitakuwa jina la kawaida, litakuwa ni jina lililoambatana na jina lipitalo majina yote. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Nikualike mtu wa Mungu, karibu sana kwenye ibada ya Jumapili. Kuna kitu Mungu ananisemesha, naamini utaona maajabu na yatakwenda kutendeka. Amen. Kwa majina naitwa Mchungaji Florian Josephat Katunzi, askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Tanzania. Amen.